Bwana ni mwema wakati wote. Barikiwe kwaya kwa huduma nzuri. Na kabla ya kumsimamisha Pastor Rajabu, wangapi kwanza tunamfahamu Pastor Rajabu? Okay, lakini wengine naona hawamfahamu. Kwa niaba ya wageni, mchungaji Pastor Emmanuel Rajabu ni chaplain wa vyuo vikuu kwa maana ya Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo cha ardhi, chuo cha maji, chuo cha takwimu, Santeboko, kuna chuo kiko Mbezi, kuna chuo cha Excellence College, kuna chuo cha Lugalo mpaka Bagamoyo na Chalinze. Pia anasimamia wanaasa. Lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba anaishi Makongo. Mnasemaje? Yeah, kwa baada ya utangulizi huo mfupi, namkaribisha mchungaji kwa ajili ya kuwabariki watu wa Mungu. Karibuni kwa huduma ya leo.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mna furaha kweli? Hebu nione mikono ya watu wenye furaha. Bwana asifiwe sana. Na msalimie jirani yako, mwambie Yesu anakupenda. Wewe mwambie tu Yesu anakupenda. Haleluya. Yes. Ni kabla sijazungumza ni shukuru kwanza kupata nafasi hii kuja kuongea nanyi siku ya leo. Bwana akinibariki nitakuwa hapa mpaka ya mida ile ya effort ya Hedaru, alafu na mimi nitaenda kwenye kituo changu ninachokifahamu mwenyewe cha online. Lakini namshukuru Mungu pia kuja kuwasalimia. Nimetafuta muda sana wa kupata nafasi kuja hapa. In fact sina, lakini Bwana amenisaidia leo nimeupata. Kwa sababu kwanza advantage wanafunzi wako likizo wale wa vyuo, lakini pia wako field. Kwa hiyo sasa hivi sina muda mwingi sana wa kwenda kwenye makanisa wanaposali. Kwa hivyo leo nimepata nafasi hii, namshukuru Mungu. Lakini pia nashukuru Mungu kwa sababu nimekuja kusali nyumbani. Si hapa ni nyumbani. Wanasema mtu mmoja utakuwa hauna akili vizuri kama unasahau ulikotoka. Kuna huo msemo wanasema unaweza ukawa huna akili vizuri kama unasahau ulikotoka ama unawasahau wazazi. Na nimekutana nao wengine, mzee Fue hapa njiani siku moja alinipa lifti na Dr. Mtango. Bwana asifiwe. Na Mama Mtango pia siku moja tulikutana somewhere njiani. Kwa hivyo najisikia niko nyumbani. Yes. Tutaongea mengi sana mchana kama nitapata nafasi, lakini niliambiwa leo ni meza ya Bwana, kwa hiyo somo langu lilikuwa limekuwa hapo, lakini kaambiwa kumbe leo imeahirishwa, but I will switch it. Naomba tuombe, na kabla hatujaomba tutaimba wimbo ninaopenda sana kabla sijahubiri, wimbo namba 5. Huu wimbo tunapouimba, nataka muimbishaji mzuri sana. Naomba mawazo yako tu yamwelekee Yesu. Bwana asifiwe. Wimbo namba 5. Wimbo namba 5. Tuimbe wimbo namba 5. Mwimbishaji ni nani? Who is okay. Mwimbishaji.
Tuombe. Baba yangu na Mungu wetu, nakushukuru sana katika siku ya leo. Bwana, asante kwa sababu umeruhusu tena niweze kuja kuabudu hapa kanisa hili la nyumbani, lakini pia niweze kunena neno lako katika siku ya leo. Bwana, nasema asante. Na naomba Roho wako Mtakatifu sasa azungumze nasi, na Bwana neno lako hili litubariki, na mimi uniweke msalabani nisionekane, ila wewe tu Bwana ukaweze kuonekana. Ninakusihi utubarikie sote katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Nitaomba tufungue kitabu cha waraka wa kwanza wa Peter. Kwenye kichwa changu kuna mambo mengi sana, nikikaa hapa nalikumbuka hili kanisa, mambo mengi sana mazuri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo natamani tu niongee hayo mambo mazuri yote, lakini sasa ngoja nihubiri. Bwana asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Peter. Nilikuwa naongea na mzee Peter hapa, anasema umeleta hiyo Peter na mimi naitwa Peter. Nikamwambia nakumbuka ulikuwa mlezi wangu nikiwa kiongozi wa vijana msaidizi hapa. Bwana asifiwe sana. Yes. Waraka wa kwanza wa Peter tukisome kwa pamoja. Inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani. Unaweza wekea mstari hiyo, kwa damu ya thamani, kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo. Mengine hayo tutasoma baadaye. Bwana asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Peter, hichi kitabu chote kimsingi kiliandikwa na Peter mwenyewe. Peter ambaye alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu, na aliandika
Tuseme ni muda mfupi tu, ama niseme labda kama ni mwaka mmoja ama half years kabla ya mtawala wa Kirumi alikuwa anaitwa Nero kuendesha yale mateso ya Kikristo kwa Wakristo Asia Minor katika mwaka wa 63 AD baada ya Yesu. Kwa hivyo aliandika kitabu hiki akisaidiwa na Silwanus, hiyo hiyo sura ya 5 na aya ya 12. Lengo na madhumuni ya kuandika kitabu hiki alikuwa akiwaandikia Wakristo waliotawanyika huko Asia Minor. Ukisoma sura ya kwanza inakuonyesha vizuri kama introduction yake, lakini hasa wengine ambao walijificha kwenye milima kule kaskazini mwa Uturuki,
Muda wa rekodi umeshaisha. Wewe
ilikuwa inaitwa milima Taurus.
acha kelele.
Walikuwa wakijificha kwa nini? Wanakimbia mateso ya Kikristo.
Acheni kelele, simama wote.
Na wengi walijawa na hofu juu ya Ukristo wao.
Haya.
Na thimu kubwa ya hii sura, niseme kitabu kizima, Kristo ni tumaini letu katikati ya changamoto. Bwana asifiwe. Kristo ni tumaini letu katikati ya changamoto zote na dhoruba zote na shida zote, ziwe za Kikristo, zisiwe za Kikristo, ziwe za namna gani, Kristo bado ni tumaini letu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini aliandika hivi? Kwa sababu hawa Wakristo walipopitia haya mateso walianza kukata tamaa. Kama ambavyo wengine wakati wa corona ilipoingia, majority wengine walikata tamaa, waliishi kwa hofu, waliishi kwa mashaka. In fact, they were hopeless. Hasa wale Wakristo ambao huwa wanaangalia vitu na sio wanamwangalia Yesu. Wale ambao mitazamo yao mara nyingi iko kwa watu na sio kwa Yesu. Kwa hivyo Peter anaandika kitabu hiki, anaandika barua hii kuwatia moyo Wakristo hawa, lakini kuwaonyesha uthamani wao, wao ni kina nani. Na ndio somo langu la leo linasema wewe ni wa thamani sana. Bwana asifiwe. Wewe ni wa thamani sana kuliko vile ambavyo unajifikiria. Wewe ni wa thamani. Huwa mara nyingi nikihubiri hii sura, kitabu cha waraka wa Peter, natumia fungu la 3, sura ya kwanza fungu la 3. Ila leo nitatumia fungu la 18 na 19, hayo mawili tu. Na kuna pointi karibu 5 hapa ambazo nitazizungumza na nyinyi. Bwana asifiwe sana. Wewe ni wa thamani. You are so special. Hallelujah. Haijalishi wewe ni nani, wewe ni wa thamani.
Why? Kwa nini? Kwa sababu wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu na una tabia ya Mungu. Ingawa dhambi imekuharibu,
Simama wewe.
lakini wewe ni wa thamani. Kwa nini? Kwa sababu umekombolewa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Huo huo mwalimu.
Na Peter anawakumbusha hawa Wakristo. Anaanza na kuwaambia mfahamu. I want you to know this. Nataka mfahamu hili. Kwanza amewatambulisha mmeokolewa kwa neema. Anawaambia mimi ni mtume wa Paulo, mimi ni mtume katika Kristo, kwa Wakristo mliotawanyika kule Kapadokia na kila mahali. Fahamuni hili. Fahamuni uthamani wenu. Fahamuni hili. Fahamu hili. Lielewe hili. Hiyo sura aya 18. Soma pamoja nami tena. Anasema fahamu hili. Aya 18. Nanyi fahamu kwamba, mfahamu kwamba. Hiyo tu, mfahamu. Kwa maana nyingine kumbukeni. Kwa maana nyingine eleweni. Kwa maana nyingine nataka mruhusu Roho wa Mungu awaonyeshe uthamani wenu, awaonyeshe historia yenu. Kuna watu fulani huwa nawaambia, ukitaka kuelewa safari yako ya maisha, kaa chini elewe historia ya maisha yako. Alafu andika strengths zako na weakness zako. Ukishaelewa vizuri, chukua zile strengths zako hizo, songa nazo mbele. Bwana asifiwe sana. Peter naona anawaambia hawa watu wa Kristo, fahamuni uthamani wenu, lakini angalieni historia yenu kule mlikotoka ya Ukristo wenu, angalieni huko, eleweni, macho yenu yafunguke, macho yenu yaelewe, macho yenu yajue, fahamu zenu zielewe kabisa kwamba ninyi sio watu wa kawaida, nyinyi sio watu wadogo wadogo, nyinyi sio watu wa kufananishwa na vitu vidogo vidogo. Mlikombolewa. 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 Bwana asifiwe. Mlikombolewa. Hamkuokotwa. Hamkuokotwa barabarani.
Hivi nani ameokota?
No. Mlikombolewa. Mlikombolewa. Nimependa hii text ya wiki hii. Moja, one of my favorite chapter wa Filipi sura ya pili. Kwamba hebu fikiria, mtu anaacha enzi, anaacha kile kiti cha thamani, anaacha fahari, anakuja chini. Tena anazaliwa kwa boma la ng'ombe, kwa mtu maskini, tengeneza meza, kwa mtu maskini hapa Makongo Juu. Alafu eti huyu huyu ndio anakuja kuwafundisha waliokaa kanisani miaka yote. Huyu huyu anakuja Kwa nini? Umeacha fahari zako zote ukashuka chini eti kunikomboa mimi ambaye nilikudisobey, nilikukataa, nikasema sikutaki, nikaisikia sauti ya shetani, nikawa rafiki wa shetani. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nakumbuka pia kisa cha Musa, akasema nijifurahishe na fahari hizi zote hapa Misri, si ni bora niende nikawakomboe ndugu zangu. Bwana asifiwe sana.
Mwalimu,
Tito sura ya 2 na aya 14,
wenyewe
kwamba huyu Mungu kwa uwezo wake yeye mwenyewe akafanyika mwana, akaja kunikomboa mimi na wewe. Mstari wa 14, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wake milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Hiyo fungu ukaidiscuss vizuri mwenyewe. Alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, watu walio na juhudi katika matendo mema. It was not easy. Haikuwa rahisi, haikuwa jambo la kawaida, na shetani alichukia hili jambo kwa sababu Yesu alisema sasa mimi nakuja mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Aliwatuma manabii wote walishindwa, even hata malaika hawakuweza. And he said, sasa mimi naenda mimi mwenyewe, naenda mimi mwenyewe. Kisa cha ukombozi. Somo wa Efeso sura ya kwanza na aya ya 7 kwa wakati wako na aya ya 14. Mfahamu ya kuwa mlikombolewa. Anaweza kuwa anatukumbusha Makongo Juu. Fahamuni, Bwana asifiwe sana. Hata kama unapitia difficult time, ziwe za kiuchumi, ziwe za kidini, ziwe za kila namna, za ndoa, za watoto, za kila namna, magonjwa. Peter is reminding us, anatukumbusha ya kwamba ninyi fahamuni mlikombolewa. Na mlikombolewa si mtu wa kawaida. Sio na mtu wa kawaida, sio na kiumbe wa kawaida. Huyu ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Aliwakomboa, aliwatoa katika zile nguvu za yule mwovu Ibilisi, katika ile mikono ya yule shetani mharibifu anayeharibu hii dunia, shetani anayedanganya ulimwengu na kinywa chake ni cha uongo na uovu wa kila namna na maumivu yote. Aliwakomboa. Alibeba magonjwa, alibeba aibu, alibeba dhiki, alibeba kila kitu, alichukua kila kitu kwa ajili yangu mimi na wewe. Huu ni upendo wa ajabu. Huu ni upendo wa thamani. Ni kisa cha ukombozi. Ule wimbo mmoja unasema, nipe habari za Yesu, nipe habari za Yesu, kaza
Kisa chake cha thamani
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mlikombolewa. This is the reason. Sometimes wakati fulani mimi kwa kweli huwa namwambia shetani, sasa ukinikumbusha yale ya zamani, I just ask him, so what? Ili iweje? Unanikumbusha ulevi, and so what? Unanikumbusha wizi, and so what? Unanikumbusha uovu wa dunia hii, ili iweje? Unanikumbusha kuiba zaka na sadaka, and so what?
Mbona ameimba vizuri?
Unanikumbusha kumchukia rafiki yangu, ili iweje?
Ameimba vizuri zaidi zaidi.
Unanikumbusha kutenda uovu, ili iweje? Nikupe utukufu wewe? No, forget about it. Mimi ni mtoto wa Yesu, mimi ni special, mimi ni wa thamani.
Joy, joy, joy.
Bwana asifiwe.
Tuonyeshe na Biblia.
Wakati fulani shetani anakuchukua na kuweka katika bonde
1.
la changamoto zile ambazo wakati fulani kwa sababu ameshindwa kuondoa na kufrustrate, alafu anakwambia, si nilikwambia hiyo dini yako haifai. And I ask him, so what? Kwamba yuko Yesu wa thamani ananipenda, yuko Yesu wa thamani ananijali, yuko Yesu wa thamani ambaye ni muumbaji wangu, yuko Yesu wa thamani ambaye asubuhi na jioni ninaziimba sifa zake, yuko Yesu wa thamani anaponiangalia hivi anasema, wewe Makongo Juu ni mwanangu, nakupenda sana, njoo jinsi ulivyo. Yuko Yesu wa thamani ambaye anasema ya kwamba you don't need to do anything, you just come the way you are, njoo jinsi ulivyo, njoo. Yesu wa thamani. Yesu wa thamani ambaye unaamka asubuhi ujue ule nini, uvae nini, ufanye nini. This Jesus anasema I will provide for you. Niwaambia utafakari ule wimbo namba 5 kwanza.
Hawafahamu mwalimu.
Huyu Yesu anasema mlikombolewa namba 3, si kwa vitu viharibikavyo, not silver, not gold, not anything else, ambavyo mlirithi kwa baba zenu, mlirithi kwa dini zenu, mlirithi kule mlikotoka. Those are perishable. Hivyo vyote ni uharibifu. They have nothing in your salvation.
Mwalimu anza.
Hivyo ni uharibifu.
Simama sasa.
Kwamba
Simama kwanza tuanze upya.
mimi ni wa thamani kwa sababu sikuokolewa na fedha na dhahabu, sikuokolewa na vinyamkera, sikuokolewa na miungu ya aina yoyote. Mimi nimeokolewa na Mungu wa miungu. Nataka leo nikupe hii picha ya ukombozi uelewe vizuri. Hebu fungua moyo wako kidogo, fungua mawazo yako kidogo, uangalie kisa cha ukombozi, uangalie jinsi ambavyo Yesu, shetani jinsi ambavyo ameharibu hata fikra za wanadamu, wasitambue uthamani wao kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu unaoendelea kwenye ulimwengu huu, kwa sababu hata kwenye fahamu zetu mwovu amekwisha take control. Lakini Yesu anasema no, wewe sikiliza, wewe sikiliza, sikiliza wewe, wewe ni wa thamani. Bwana asifiwe. Wewe ni wa thamani. Wakati fulani nilikuwa nafikiria kwamba pengine kwa kuvaa vizuri basi nimestahili wokovu, lakini sijakwambia uvae vibaya. Wakati fulani nimefikiria kwamba basi labda kwa kutoa zaka na sadaka pengine nimestahili wokovu, ila sijakwambia usitoe zaka na sadaka. Wakati fulani nimefikiria kwamba labda pengine kwa kusaidia watu au nastahili wokovu, ila sijakwambia usaidie watu.
Thamani. Wewe ni wa thamani kabisa. Kwa hiyo nikiangalia historia ya ukombozi, nikikuangalia wewe rafiki yangu, ninakuona wewe ni wa thamani kuliko changamoto unazozipitia. Wewe ni wa thamani kuliko yote yanayokuzunguka. Wewe ni wa thamani sana kwa sababu wewe ni mtoto wa Yesu. Wewe ni wa thamani sana, haijalishi wewe unatokea wapi, haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni mlemavu, haijalishi wewe una udhaifu gani, you are very special. Wewe ni wa thamani. Na Yesu anakupenda sana. Haijalishi wewe umeharibika vipi. Yesu anapokuangalia hivi, anasema huyu ni mwanangu ninampenda. Huyu ni mwanangu. Yaani huyu ni mwanangu nampenda. Nampenda sana. Nampenda sana. Kisa cha ukombozi. Kwamba mimi unajua kawaida ukifuatilia historia, wana wa Israeli walikuwa wanatoa uzao wa kwanza kama sacrifice, si ndio? Kama sadaka eh? Kwa mfano Abrahamu alitoa mwanaye, lakini Mungu akamwambia no, kuna zaidi ya hapo.
I say watoto
Bwana asifiwe sana.
Albani, watoto
Lakini watu wa Mashariki ya Kati kule, pengine hata na baadhi ya sehemu, walikuwa wakitoa sacrifice ya watoto wao, watoto wa kuzaa.
moja, watoto wangapi wavulana?
Ene, sijui siku hizi wengine wanasema wanatoa kwa njia ya mpango wa uzazi na vitu vingine, I don't know, I'm not so much sure. Wanatoa sacrifice.
Yaani kama unajijua mvulana kaa
Lakini Yesu, Paulo anawaambia, anawakumbusha.
au tokeni mbele haya.
Unajua siku hizi kuna dini mpya.
Jamani,
Dini mpya ya toa ubarikiwe.
kama unajijua mvulana
Give it then utakuwa blessed. Eh? Kuna dini mpya siku hizi. Na siku hizi siwasikii sana.
yule watoto yule
Ana maombi, njoo.
wewe ni nani? Mvulana.
Kuna dini mpya ya kutoa ndio ubarikiwe. Na hiyo imeshika vichwa vya watu. Mimi sitoi ili nibarikiwe, nilishabarikiwa ndio maana natoa.
Mungu alimpa binadamu
Kwanza natoa maisha yangu kwa Yesu, alafu vingine vinakuja.
siku ya ngapi? Imesikia
Ndio maana hata
ya saba. Nani amekuja?
nikitoa zaka na sadaka sihitaji unihubirie ili nitoe zaka na sadaka.
Hivi
Nitatoa kwa sababu namfahamu huyu Mungu wangu.
kati ya mwanamume
Sijengi ili nibarikiwe, nishabarikiwa ndio maana nitajenga kanisa la Mungu.
bwana, mimi nimesikia wa kike
Saidii watu ili nibarikiwe, nishabarikiwa, I'm so blessed, ndio maana natoa.
hivi ni wanani?
Hiyo ndio principle ya Yesu.
Wanaume.
Hayo ndio matokeo ya kuwa na Yesu.
Kwa maana yake ndio bambo wake akakombolewa,
Kwamba ninyi mmekombolewa kwa damu ya thamani, si kwa fedha, sio kwa dhahabu, si kwa chochote, si kwa matendo mema.
alikuwa
Wewe umekombolewa. Kuna point pale anasema mtoke katika mwenendo wenu usiofaa. Unaweza isoma Wagalatia 5 mstari wa 18. Aya 18 mpaka 21. Utaenda kuisoma kwa wakati wako. Kwamba matendo ya mwili,
Amen. Unajua nadhani kwa sijuaje.
matendo ya mwili
Tulilala popote.
yako mengi mengi sana, yameandikwa hapo.
Mpaka maisha Twende.
Mlikombolewa mtoke katika mwenendo ule wa zamani usiofaa
Pili. Baada ya kulala Yesu
wa kutumainia nguvu zetu, uwezo wetu, akili zetu,
akamponya mwanamke, si ndio?
elimu zetu, mali zetu na chochote ambacho tunakiweka center kinachukua nafasi ya Mungu.
Wasichana
Nilimuuliza mtu mmoja kwamba do you have a feeling about God or inspiration about God? Kwamba una mafikara juu ya Mungu ama una uisho juu ya Mungu?
leo na maswali. Na
Unamwabudu Mungu kwa vipi?
Albert hajasema. Kuna nini?
Kaambia kama unatumia fikra zako,
Hasa katika maswali haya.
hiyo ni sawa na dini ya sayansi. Maana haupati uvuvio wowote, haupati badiliko lolote, haupati utulivu wa mwili, akili na roho katika maisha yako.
Jinsia, si ndio? Jinsia. Kwa hiyo kuna jinsia nini?
Na ndio maana siku zote hali yako ya kiroho inaenda down, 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 down siku zote.
Kuna jinsia ngapi? Mbili. Maswali kila jinsia itajibu kutokana na
Lakini kama unapata inspiration,
jinsia ni mbili.
uvuvio kutoka kwa Mungu, unamwabudu Mungu kwa njia hiyo, hautakuwa mvivu kusoma neno la Mungu,
Ya kiume, kati ya mwanamume na mwanamke, the male fitness juhudi za
hata kuomba, hata kuhubiri Injili, hautochoka kwa sababu unamfahamu aliyekukomboa. Bwana asifiwe sana.
wote tunafanyaje?
Pointi ya mwisho anaisoma hapo, anasema
Kwa nini? Wote tulikuwa
ninyi mmekombolewa kwa damu ya thamani,
si ndio? Sasa
sio damu ya ng'ombe, sio damu ya mbuzi,
sema tuwekeni pembeni, shazitoa.
sio fedha na dhahabu,
Maswali yanaanza.
sio tamaduni zetu,
Watoto wa kike mnaruhusiwa kushiriki.
sio umaarufu wetu,
Elimu, wazazi, wengine.
sio elimu zetu,
Swali.
sio chochote tulicho nacho,
Nitafuta jenda gani nianze?
ila damu ya thamani ya mwana kondoo Yesu Kristo.
Lakini uelezo utafanyaje?
Hiyo tu. Yaani hapa ni mafungu hayo mawili tu ninazungumza. Damu ya thamani ya mwana kondoo Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunaanza wavulana.
Pale msalabani ile siku ya Ijumaa akasema imetosha
Swali.
kwa ajili ya ulimwengu wote. Damu yake ya thamani ikamwagika,
Ila uvai.
akagongomelewa misumari, pigwa misumari mkono kushoto na kulia, miguuni.
Walikuwa siku ya
In fact, hata wale kondoo walikuwa kule kwenye yale mahekalu walipasua, wakatoka, wakaondoka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu anayestahili kuleta wokovu tayari ametundikwa msalabani. No more human sacrifice, no more animal sacrifice, only Jesus.
nafasi yenu
Ni Yesu peke yake.
wa pili na watatu.
Yesu akasema it is over, imekwisha, imetosha.
Aha. Nyoka.
Na akavunja beria zote.
Juu.
Yohana 3:16. Ndio maana akasema kila anayemwamini apate uzima wa milele.
Jibu watandika
Bwana asifiwe sana. Kila anayemwamini, whosoever believe in him.
ya saba.
Fungua Warumi sura ya kwanza. Damu hii ilimwagika, damu ya thamani, damu ambayo si damu, hata yale maji yaliyotokana tu yaliponya watu siku ile. Bwana asifiwe sana. Blood,
Na sio
damu ya thamani, kwamba kila mtu atakayemwamini anastahili wokovu.
siku ya kwanza,
Ndio maana Paulo anasema mimi sionee haya Injili.
siku ya tatu
Mstari wa 17.
19.
Anaanza mstari wa 17. Kwa maana sionee haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Relate na Yohana 3:16.
Mara nyuki
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake, sio haki yako. Ukisoma sura ya 3 anaeleza vizuri haki ya Mungu, not haki yako, haki ya Mungu, kwamba Mungu alitupa zawadi.
Hamna. Dakika
Zawadi. Kuna rafiki yangu mmoja wakati nasoma, by the way nimemaliza masters yangu, nimegraduate kabisa, nimemaliza. Bwana asifiwe. Nimegraduate in visual this year, maybe sherehe next year.
Kitabu pale kwa nini?
Akaniambia niletee zawadi ukirudi nyumbani, naomba zawadi.
Siku ya tatu, si ndio?
Nikamwambia oh, anyway ushakosea, umeomba zawadi bwana, mimi zawadi siwezi kuleta zawadi ya kuombwa.
Sasa
Na tena ananipangia.
ametaja
Jamani, zawadi haiombwi. Bwana asifiwe sana. Zawadi, mtu anakaa anamfikiria mzee wangu Biswalo pale, anasema au Yohana, nimetafakari sana, wewe ni mtu maalum kwangu, nimekuletea hii zawadi, mawani ya kisasa ya bilioni 10. Mpaka mzee Yohana atasema, oh, kwa kweli hii ni mawani. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo mwana wa Mungu alichofanya. Alitupa zawadi. Very special gift. Tito 1 ile aya 12, neema hii ilikuja kwetu sisi sote kwa damu yake. Yeye mwenyewe aliamua.
Wamekosa mama. Okay. Hilo swali kwa wasichana.
Yaani ni kwa sababu ya upendo. Kwa sababu ya upendo. Bwana asifiwe sana. Yaani kumhubiri Yesu ni kutamu. Yaani kumhubiri Yesu ni kuzuri sana.
Ni nani? Chura.
Hii ni kwa sababu tumekubali kuongozwa na Roho wa Mungu.
Ni jamii ya
Wagalatia 5:16. Kubali kuongozwa na Roho. Haya, nimalizie kidogo tu. Matokeo ya haya ni nini? Maana yake matokeo ya haya utasoma aya 21 mpaka aya 22 na 23.
Okay.
Kwanza tumemwamini huyu Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kwa kumwamini tumepata tumaini. Nimewaambia mwanzo, theme ya hichi kitabu ni tumaini. Tumaini hili ni nani? Yesu Kristo.
Hata msikilize mama. Mama walimu
Kwa nini? Kwa sababu tunatakaswa katika ile kweli. Kweli ya nani? Kweli ya neno la Mungu.
Chura, kenge, mjusi.
Na tukitakaswa kwa neno hili la Mungu, tunajawa na upendo.
Ni jamii ya wadudu gani? Mwalimu.
Upendo. Upendo, ile aya 22 inasema upendo usio na unafiki.
Yaani akikosea
Leo wakati naisoma hii nilishindwa nilikuwa naogopa kidogo. In fact, nilipoambiwa anakuja hapo kuzungumza, mimi nilikuwa nimepanga kuja kuwasalimia. Nilikuwa na masomo matatu. Kwa hiyo nikachagua hili. Sema sasa leo huwa anatuma key text katikati ya wiki. Hapa sijatuma. Sijatuma. Huwa anatuma katikati ya wiki. Even nikiambiwa tu natuma hapo hapo. Lakini this week nilikuwa natafakari ni kwamba upendo sio huu, sio upendo mwingine.
Sikia. Quotation swali. Mwalimu kasema ni hivi.
Upendo wa Yesu, agape love, unconditional love.
Wanaotambaa. Ni wadudu ambao wanaotambaa.
Hiyo tumesoma this week, self sacrifice, upendo wa kujitoa nafsi kwa ajili ya watu wengine.
Le.
Mwenyewe huwezi, unamhitaji Yesu. Mimi nisikudanganye, mimi ni mchungaji pia.
Achana chura sasa.
Bila Yesu hauwezi.
Kenge.
Hata kulitenda lililo jema bila Yesu huwezi.
Wanadamu wenye nini?
Ndio maana tuliambiwa ile siku ya leo ya lesson ya wiki hii, ile siku ya Jumapili, kuna quotation ya mwisho anasema pale, yaani tunaweza kufanya lakini sio zaidi ya Yesu alivyofanya. Bwana asifiwe sana. Tunafanya tu sehemu kama wanadamu, kwa vile vidogo Mungu ametupatia, zile nuru ndogo ametupatia, hizo zawadi ametupatia, tunafanya kwa uwezo wake. Nimalize kwa kisa hiki nilikisikia wiki hii. In fact nilikisoma jana. Tasoma viwili. Kimoja nilikisoma jana. This is still fresh. Anyway. Florida, Marekani. Mama mmoja mjamzito na mume wake walienda holiday. Unajua holiday, wazungu wanapenda holiday. Na mimi siku hizi najifunza holiday. Holiday. You know wazungu wanapenda holiday. Sasa nikasema huyu mwanamke mume wake yeye ni mjamzito, kwa hiyo hakuwa hakuweza kuogelea kwa sababu ya ujauzito. So alikuwa anakaa anamwangalia tu mume wake. Lakini wakati anamwangalia mume wake, Kumbe kuna yale masamaki sijui yanaitwa manyangumi, yalimkata bega mume wake, kama anatoa damu, damu zinaonekana kabisa. Sasa what? Huyu mwanamke pamoja na ujauzito wake aliingia maji, akasema siwezi kuona mme wangu akiangamia nikiwa namuona hivi, siwezi. Akaamua kuingia maji, akamfuata mme wake, akaenda akamuokoa mme wake. Kwa hakika alimuokoa, akamtoa kwenye mikono ya huyu samaki, sijui nyangumi, sijui samaki gani, akamtoa mpaka kwenye maji, na akapiga na simu kupitia ndugu zake, wakapiga simu haraka haraka, wale emergency wakaja wakamchukua wakampeleka hospitali, na huyo mzee mpaka sasa anaendelea vizuri. Story hiyo iko very fresh, sikumbuki tu jina, lakini iliandikwa kwenye BBC. Huu ni upendo. Bwana asifiwe sana. Upendo ambao you don't think about it. If you think, kama unafikiria ili kufanya, bado hujapenda. Yaani unafanya pasipo kufikiria utapata faida gani.
Tafsiri ya hii nyota
Si kama mnaelewa ndugu zangu. Unafanya si kwa kufikiria kwamba utapata faida ama hasara. You know, Yesu akufikiria hayo.
inajulikana kama nini?
Alijua kuna watu watamkataa, kuna watu watamkubali. Alijua kila kitu kitakachotokea, lakini akasema ya kwamba mimi naacha hichi cheo cha Mungu, naenda down. Ninakwenda chini, ninakwenda kuwakomboa, ninakwenda kuwakomboa.
Imetajwa katika nini?
Upendo. Rafiki yangu mmoja namsoma kila siku. Yeye sio Mwadventista.
Alipitia katika hiyo nyota. Haya,
Aliona nyumba moja, alitembea tu na marafiki zake, akaona huyu mama ana kakibanda, yani anaishi si wanaume nao si ni wabaya. Kazalisha yule mama, kamzalisha na watoto karibu wanne. Nyumba mbovu, choo, yani choo, yani unanielewa niliposema, nikasema yani choo, si umeelewa vizuri?
tajia aina
Yani choo. Alafu yani hata chakula hajui analisha watoto wale vipi. Lakini huyu dada na wenzake sio mara ya kwanza anafanya hivi, anafanya huduma nyingi sana.
angalau
Akawakusanya marafiki zake wakiwemo wa social media, akatengeneza na mchanga na kila kitu, akawaambia mnichangishe.
mwalimu wangu alitaka.
Watu wamemchangia. Sasa hivi nataka nikwambie, kwanza walichofanya wakaenda wakamtoa yule mama na watoto, wakawapangishia nyumba nzuri nzuri na watoto wake. Alafu wakaenda kusafisha ile nyumba na kuivunja yote. The next thing, wameijenga ile nyumba sasa hivi inakaribia kuisha kabisa kabisa. Huu ni upendo. Si mtu ambaye amefanya hilo jambo ni mara ya kwanza. Viko visa vingi, kila siku anavituma, kila baada ya miezi kadhaa anavituma. This is love. Bwana anataka tutambue sisi ni wa thamani. Na kama sisi ni wa thamani, tufahamu hivyo, tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo.
Ambaye anajua.
Sio hivyo tu, Bwana anataka tuonyeshe uthamani ule tuliopewa na Yesu kwa watu wengine. Tuwaonyeshe wengine upendo wake. It doesn't matter where you come from. Haijalishi wewe unatoka wapi, wewe ni nani. Bwana anataka tufanye hivyo. Bwana asifiwe. Usijidharau wewe ni nani. Bwana atakutumia jinsi ulivyo.
Alipokuwa Nazareti,
Kazi yako wewe ni moja tu, ni kujiweka kwa Mungu. Na ukijiweka kwa Mungu, Mungu yuko tayari kukutumia jinsi ulivyo. Usiogope. Mara 365 na robo. Do not fear. The Lord is you. Usiogope. Unampenda huyu Yesu?
Nyota gani?
Naenda kutoa wito. Namba 126. Nimemaliza sermon yangu. Nina haja naye. Je, una haja na Yesu? Inaweza ikawa uko katikati ya bonde, changamoto za kiuchumi, za kiimani, kubaguliwa kwa namna yoyote.
Upo likizo, unawaza utatoa wapi school fees next sem.
Lakini kwa watoto wa kike nitajeni aina nne za nyota
Kichwa chako kime being frustrated. Hata sasa hivi tupo kanisani hapo unaniangalia, lakini hauko hapo. Mwili wako umekuwa broken, akili yako broken, your spiritual life, even the Bible you cannot read on your own.
Ehe, nyota ya pili. Nyota ya pili.
Your social life, maisha yako ya kijamii, hata na jirani yako ni ngumu kukutana kwa sura hivi.
Nyota ya pili. Umesikia?
Lakini Yesu anakuambia fahamu, wewe ni wa thamani. Bwana asifiwe. It is not too late. Mlango hujafungwa, the sky has no limit. Njoo. Tunaimba wimbo. Njoo kwa Yesu. Bwana asifiwe. Njoo wakati wimbo unaimbwa, ukiwa unahitaji Yesu afanye jambo fulani kwako, njoo.
Nina
Haja nawe.
kila saa,
Hata ukiwa mmoja tu, wewe njoo, taomba na wewe hapa.
hawezi mwingine
Alafu kama unasema siku moja unataka kubatizwa,
kunifaa.
njoo mkono wangu wa kulia.
Yesu nakuhitaji
Lakini kama una jambo zito, njoo mkono wangu wa kushoto. Lakini kama unataka kubatizwa,
vivyo kila saa, niwezeshe
njoo mkono wangu wa kulia. Kama unataka kubatizwa, njoo mkono wangu wa kulia. Ila ukiona una jambo, you have something, hiyo jambo unasema this one, kama sio Yesu siwezi.
haja nawe
Njoo. Unawaza sasa hivi juu ya ndoa yako, unawaza juu ya mahusiano yako,
macho haya
unawaza juu ya kazi, juu ya ajira, unawaza juu ya maisha yako ya kiroho.
Yesu nakuhitaji
Asante mzee Kisaka. Wazee mshikeni mkono huyo nataka kubatizwa. Na wachungaji mlioko hapa. Jamani, huyu Yesu ni mzuri. Imba tu wimbo kwa furaha mpaka mwisho. Huyu Yesu ni wa thamani sana. Huyu Yesu amekumbusha tu leo kwa mafungo hayo mawili kwamba fahamu, fahamu hili, litambue hili, wewe ni wa thamani. Ulikombolewa si kwa vitu vya dunia hii, hata hivyo ulivyo navyo, they have nothing with your thamani. It is by the blood, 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 damu ya thamani ya mwana-kondoo. Iwa mpaka mwisho. Tukimaliza huu wimbo tutaomba, tutaomba. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia, na haja nawe weza yote, wako kabisa siku zote. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Tuombe. Baba yangu na Mungu wetu, asante kwa neno lako, asante kwa ajili ya ukombozi, Asante kwa sababu kila wakati unatukumbusha kwa sisi ni wa thamani sana, kwa sababu ya zawadi ambayo ulitupatia. Bwana, tunasema asante. Na kusihi Mungu wangu, katika mchana huu wa leo, nimezungumza tu maneno haya, lakini naomba Roho wako Mtakatifu azungumze nasi zaidi ili kutambua uthamani wetu, kutambua na kile ambacho Bwana umetenda kwa ajili yetu sote, lakini pia unatuelekeza kushare hizi baraka na wengine. Bwana, tusaidie tufanye hivyo, maana unajua kiukweli kabisa bila wewe hatuwezi. Tunakuhitaji wewe. Naombea marafiki zangu hao wote wamekuja hapa na mizigo yao. Mimi sifahamu mizigo walionayo, lakini najua ahadi ni moja tu, nasema ya kwamba kwa Mathayo 11 mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana, hii ni ahadi tosha kwetu. Na kusihi yoyote aliyekuja na mzigo wake hapa, mzigo wowote, Mungu kama uishivyo, nenda ukauchukue huo mzigo. Na siku moja tukikutana, Bwana, tukushukuru wewe, tukurudishie sifa na shukurani kwa sababu umetenda. Lakini Bwana alibariki kanisa hili, bariki viongozi wote na mchungaji wa hapa, wabariki wote, na bariki na mikutano inayoendelea hii ya idara, na wale ambao wameamua siku moja wataenda kubatizwa, nenda ukawashikilie. Na Bwana zaidi, naomba utuandae kwa ajili ya ufalme wako, na masaa haya matakatifu tukuabudu katika roho na kweli, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina.